Nguvu ya sifa katika majira yako. Wiki iliyopita tulijifunza nafasi ya nini, anayekumbuka?
Shukurani.
Nafasi ya shukrani katika majira yako. Haya, anasema majira yangu yamewadia. Majira yangu yamewadia. Kuna mtu majira yake hajawadia. Majira yangu yamewadia. Majira yangu yamewadia. Majira yangu yamewadia. Ya kwangu tu ndani ndio yamewadia. Mama, majira yangu yamewadia. Majira ya mtu yakiwadia, maana yake ni wakati wa Mungu kufanya vitu vitokee katika maisha yako. Haleluya!
Amen.
Majira ya Mungu yakiwadia ni vile ambavyo vilikushinda miaka mingi vinaanza kutembea. Haleluya! Tunaposema majira ya Mungu yamewadia, ile changamoto aliyosema haiwezekani inaenda kuwezekana. Haleluya!
Amen.
Tunaposema majira yako yamewadia, ile kazi uliyoitafuta muda mrefu iko hapo inakungojea. Haleluya!
Amen.
Majira yangu yamewadia. Tumshangilie Bwana Yesu. So tunasema kwenye majira yangu yamewadia, tunafanya nini? Wiki iliyopita tulijifunza kuhusiana na nafasi ya shukrani kwenye majira yangu. Leo tunajifunza nafasi ya sifa kwenye majira yako.
Amen.
Andika, mimi ni mwalimu jamani, mimi sio mchungaji. Sasa mchungaji, mimi ni mwalimu. Haleluya.
Amen.
Na nitaendelea kuwa mwalimu. Haleluya.
Amen.
Napenda kuendelea kuwa mwalimu. Haleluya.
Amen.
Somo linasema nguvu ya sifa katika majira yako. Mimi napenda sifa. Haleluya.
Amen.
Mungu anapenda sifa. Hivi ushawahi kujisifia mwenyewe? Ushawahi kujisifia mwenyewe? Hujawahi? Ah, mimi nimewahi. Ushawahi kujisifia mwenyewe? Ukasema mimi ni mzuri. Mimi nina nguvu. Nimeupiga mwingi. Haleluya.
Amen.
Ulijisikia? Ushawahi kusifiwa?
Amen.
Kipi kinasikika vizuri sana? Kujisifia au kusifiwa?
Kusifiwa.
Sifiwa.
Ambacho huwa kinakupa, yani unajisikia. Yani wewe hata kama umejenga nyumba nzuri utasema, "Hey, nimejenga nyumba nzuri." Lakini mtu akija kwambia, "I say ndugu yangu, nyumba yako ni nzuri." Haleluya.
Amen.
Unajisikia vizuri. Ndivyo Mungu anavyojisikia tukimsifia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu kwenye neno lake anajua sifa zake, anazijua. Mungu uwezo wake anaujua. Mungu mamlaka yake anajua. Mungu kile anachoweza kufanya anakijua. Lakini hicho hakitoshi yeye kuitwa Mungu. Haleluya. Mungu anapenda akisikia sifa kutoka kwa watu wake.
Amen.
Ndio maana anasema katika Zaburi 150, kila mwenye pumzi, asio aliyopo kanisani tu, sio ambaye amekuja kanisani tu, lakini kila mwenye pumzi na msifu nani?
Bwana.
Sijasikia. Kila mwenye pumzi na msifu nani?
Bwana.
Kwa lugha nyingine, Mungu akikupa pumzi unampa nini?
Sifa.
Sijasikia. Mungu akikupa pumzi unampa nini? Ukiamka asubuhi una pumzi, Mungu unampa nini?
Sifa.
Kwa hiyo Mungu kitu kwetu anataka ni nini?
Sifa.
Chakula. Sifa. Anasema kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Mungu anataka sifa. Wangapi wanamsifu Bwana?
Amen.
Ah, sijaona. Ah, bado hamjaanza. Ah, bado. Nikimaliza hili neno ndio utasema hivi mimi nilikuwa namsifu Bwana au nilikuwa napiga vigelegele? Bwana Yesu asifiwe. Tukimaliza hapa kila mtu atajua kumsifu Mungu ni kufanyaje. Wote hapa bado sijaona. Haleluya.
Amen.
Wangapi wanataka kuanzia baada ya ibada watamsifu Bwana vizuri? Tumshangilie Bwana Yesu. Kumsifu Mungu sio kuimba tu.
Amen.
Kumsifu Mungu sio kucheza tu. Kumsifu Mungu sio kupiga makofi tu. Kumsifu Mungu ni zaidi ya hapo. Mwambie jirani yako ni zaidi ya hapo.
Ni zaidi ya hapo.
Kumsifu Mungu kunaanzia moyoni.
Amen.
Bali mtu mwenye moyo wa kumsifu Mungu.
Amen.
Kwa hiyo kumsifu Mungu ni jambo linaloanzia moyoni. Kuna watu wapo kanisani wanaimba vizuri lakini hawamsifu Mungu. Kwa nini? Kwa sababu zile nyimbo wanazoziimba hazitoki moyoni. Kuna watu wapo kanisani wanamchezea Mungu lakini hawamsifu Mungu kwa sababu zile step hazitoki moyoni. Kuna watu wanapiga makofi vizuri hawamsifu Mungu. Kwa nini? Yale makofi hayo hayatoki moyoni. Sifa inaanzia moyoni.
Amen.
Tumshangilie Bwana Yesu.
Hallelujah.
Kwa hiyo kama umekuja kanisani, ikifika kipindi cha kumsifu Mungu, sema moyo wangu utamsifu Mungu.
Amen.
Utasahau changamoto zako, utasahau matatizo yako, utasahau nani alikukwaza. Kwa nini? Upo kwenye kumsifu Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu chunguza moyo wako leo. Moyo wako wakati tunasifu, ulisifu kwa moyo wako au ulisifu tu kwa sababu mdundo unaduti ti, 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 ti? Mtu atasema nilisifu kwa moyo wangu. Aha, kama ulisifu kwa moyo wako, ulipokuwa unasema Bwana anaweza yote, moyo wako unasemaje? Unasema ile jambo haliwezi, unasema Mungu lile hajatenda. Sifa inaanzia moyoni. Unaposema Bwana anaweza, maanake kuanzia moyoni mwako hivi namsifu Mungu. Wangapi wanaanza kunielewa?
Amen.
Kumbe sifa ni shughuli, eh?
Amen.
Haleluya!
Amen.
Zaburi 150, kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Nifungulie mtumishi wa Bwana Wakolosai 3:16. Tutaelewana baadaye, tutamsifu Mungu. Nitaona watu watagaragara hapa, wagaligali tunagaragara. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anapenda sifa na anataka sifa, ndio maana tukienda mbinguni shughuli yetu ni hii, kusifu.
Amen.
Sasa we kama duniani tu hapa jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kule ni mtakatifu, mtakatifu, wastahili, wastahili, ndio Mungu anachokitaka. Mtakatifu, mtakatifu. Hey, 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 hey. Haleluya! Na hawachoki.
Amen.
Karibu mtumishi wa Bwana.
Amen. Wakolosai 3 mstari wa 16.
Yes.
Maandiko yanasema, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu
Amen. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu, katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu.
katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Amen.
Haleluya! Tenzi zote, zaburi zote, chochote ambacho tunamsifu, Biblia inasema kwa mioyo yetu.
Amen.
Kwa hiyo kama unamsifu Mungu moyo wako haupo, wewe unajifurahisha. Kama unamchezea Mungu hauchezi kwa moyo wako, wewe bado. Ila tunapozungumzia hii sifa na maajabu ambayo tutayasema hapa yanayotenda na sifa, lazima moyo wako uwepo hapo. Huwezi ukasema mimi ni mchungaji nacheza kichungaji. Haleluya. Hautaona watu kwa sababu unajua upo kwa baba yako unasifu. Hautasema mimi ni bosi niko hapa. No, unajua Mungu alichokutendea. Hutaona watu wengine, upo kwa Mungu wako, utamsifu kwa moyo wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Zaburi 22 mstari wa 3.
Zaburi 22 mstari wa 3 maandiko anasema, na wewe u mtakatifu
Yes. Na wewe u mtakatifu uketie katika sifa za Israeli.
uketie juu ya sifa za Israeli.
Tumshangilie Bwana Yesu.
Amen.
Kumbe sifa ina uwezo wa kumtoa Mungu ameketi. Biblia inasema Mungu ameketi wapi? Lakini duniani ameweka miguu yake. Haleluya. Kumbe sifa inaweza kuwa kiti cha Mungu wakati wowote kwenye maisha yako.
Amen.
Anasema yeye ni mtakatifu anayeketi katika sifa za Israeli. Kwa hiyo sifa ni sehemu Mungu anakaa.
Amen.
Sehemu Mungu anapokaa unafikiri itakuwaje? Mungu akakaa kwenye maisha yako.
Amen.
Daudi alikuwa ni mtu ambaye anamkosea sana Mungu, lakini Daudi alikuwa na kiti kinaitwa sifa.
Wanadamu tungesema, "Ah, tafuta mtu mwingine, sio Daudi, sio Mungu." Siri mojawapo ya Daudi aliyokuwa nayo ni sifa. Ndio maana tunafurahia kitabu cha Zaburi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa anamwimbia Mungu. Daudi ni yule mtu ambaye hata kugundua nguo zimeanguka, ambaye unasifu mtu unajifutafuta. Bwana Yesu asifiwe. Unaangalia nguo isije. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alipoingia kumsifu Mungu hata hakujua nguo zimeanguka. Kwa nini? Moyo wake upo unamsifu Mungu, hata haoni vingine, anamuona Mungu na yeye. Mpaka mke wake akamdhihaki, mfalme vipi? Hakujua moyo. Mwambie jirani yako, moyo wako uko wapi?
Moyo wako uko wapi?
Ukiimba unaimba kutokea wapi? Ukicheza unacheza kutokea wapi? Ukipiga makofi unapiga makofi kutokea wapi? Sifa inaanza moyoni.
Amen.
Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo lingine, sifa ni kwa mtu anayependa. Ukimpenda mtu, ushawahi kumpenda mtu